Mungu Mfalme Zumaridi.
Kaja mkombozi, mnaanza vita, pigana sana, lakini nasema nimetumwa na Mungu. Hayupo mwenye kunitikisa, hayupo mwenye kuniyumbisha, hayupo mwenye kunitikisa. Nina ujasiri wa kimungu, sio ujasiri wa mapepo. Nina ujasiri wa kimbingu, umetoka Jerusalem kwa Baba. Sema amina kanisa pale. Najiamini. Huyu mama anajiamini, yes. Tena unakosea kusema mama. Mama huwa hajiamini, ila baba ndiye anajiamini. Sema amina watumishi wa Baba. Sema tena amina watoto wangu. Hawa wameshakunywa roho ya Zumaridi, wamekutana na Mungu waliomtafuta miaka mingi hawajampata. Wanakemewa dhambi, wanashuka chini ya mkono wa Mungu Baba turehemu. Wanakwenda kinyume, wanarekebishwa na wanarekebishika. Wewe unawakemea dhambi, wazinzi wako momo ndani mwako wakemei, majambazi wawakemei, wachawi wanakuloga mpaka na wewe. Kanisa oye! Huyu mama afanye utaratibu wa kisheria, achukue hatua, amekosa, nimekosa nini? Kuponya watu, kuwaponya watu. Sasa serikali inamwangalia tu, unazidi kuaminiwa, lazima niaminiwe kwa sababu watu wanapona. Serikali ya Tanzania inatafuta sana amani, inatafuta sana kitu amani, watu wawe na amani. Sasa leo mfalme analeta amani kwa watu wote, wewe unataka kumpinga, utaniweza wewe? Utaniweza wewe? Utaniweza wewe? Huwezi. Fanya ufanyaje, sitikisiki, siyumbi, siogopi. Ninayemwangalia ni Mungu aliyenituma akaniweka duniani. Sema mimi na wanadamu, kanisa zima. Pambaneni na wachungaji wazinzi huko, mnawaona mpaka kwenye mitandao. Kuita lango ndio kashfa. Sasa watu kama wamepona lazima uite lango. Sasa muite Yesu lango wakati unaponya Zumaridi. Unaangalia uite Yesu lango. Yesu